Kuna kwanga na waajiri wazuri na kuna wengine pia hawaeleweki na kuna wale wabaya. Lakini ukweli ni hawa wenye wanajifanyanga wazuri sana, hawa ndo wanakuanga wale waajiri sumu, sumu kabisa, wanaweza kufanyia anything siku zako za kuhome zikifika. Wanabadilikanga. So swali yangu ni wakati unapopewa vitu kama vigift, unaziombeanga ama unachukuanga direct umerusha kwa mwili umevaa? You know guys, mimi sometimes na advisingi mtu hata gift zingine ukipewa usijaribu kutumia ukiwa huku kwao. Pewa, weka kwa bag, ukirudi kwenu tumia, but usitumie ukiwa huku. Like huku umepewa kigift and then unajipata unakivaa immediately, no. Sometimes ukipewa jipeange time ya kuomba, weka ile kitu, utarudi ukatumie ukiwa kwenu. Cause vitu zingine inakuanga suspicious ukipewa hiyo kitu. Nimeona huyu msichana wa Uganda mwenye inasemekana wakati wa Ramadhani alipewa gift imeandikwa rest in peace. Yeah. Kwa imeandikwa na Kiarabu. Na pia mimi kuna mwenye alinitumia ingine imeandikwa sacrifice. Alipewa pesa ka 50 real kameandikwa sacrifice ndani hapo juu na ilikuwa imeandikwa na Kiarabu. So when you translate inakuja sacrifice. Huyu alipewa yake imeandikwa rest in peace. Na akatumia, and then kutumia amekufa siku ya mwisho ya Eid. Siku ya mwisho ya kumaliza Ramadhan ndo alikufa. Alitumia hiyo gift bila hata kuiombea, I guess, because alikuwa anawaamini sana. And you guys, tunaambiananga kila wakati, wacheni kuamini hawa watu sana. Huwezi jua anakutakiaje, huwezi jua kuna roho gani. Kuna wengine even wanakupoisoningi wakijua siku zako za kuhome zimefika. They do something bad to you. Jua kuna ile wivu, wanaona unaenda kusaidika maybe na pesa yenye wamekupea, hawajui hata hiyo pesa hujasave hata kitu. Haki I wish wangekuwa wanajua. But it's okay, tutawafanya aje? Jifunzangeni ukipewa some gift. Weka. Tumia ukirudi kwenu. Tumia ukirudi kwenu. Hata ako kapesa kenye umepewa, kenye sijui kameandikwa, weka ikiwa tu kwa hiyo receipt. Weka hiyo ikiwa kwa hiyo receipt. Ukirudi kwenu, enda tu peleka kama sadaka kwa kanisa. Ama pea mtoto mtu mahali msaidie, kama hao ma orphans. Peleka mahali isaidie mtu. Juu haujui umepewa kwa nia gani na kwa nini akaiandika hivyo. Sijui kwa nini wanakuanga hivyo, but wengi hubadilika. Huyu mwanamke amefanya kazi, ameenda kumaliza and then kupewa gift, akirudi kwao ndo anakufa. Anakufa, and then hiyo gift alikuwa amepiga picha siku yenye alipewa, eti alipiga picha akatumia rafiki yake akamwambia, boss wangu amenipea gift imeandikwa hivi na hivi. I don't know, rafiki yake ni wale watu wa kupuuza, hawakumwambia anything. So sijui alienda kutumia ama kulienda aje, but you guys kuweni careful ukipewa kitu, jifunzeni kuomba. Huku maombi ndo inatusaidia, na sijaambia mtu aende akatafute mapasta kwa online wamuombee. Jiombee wewe mwenyewe. Hakuna maombi yenye ufikia Mungu ama Mungu usikia kama maombi umejiombea wewe mwenyewe. Umepewa, take your time, jiombee. Usiende kutafuta mapasta eti wapeange pesa mingi wakuombee. Usinunue maombi. Jiombee wewe mwenyewe. Hiyo kitu ishike ya faith. Jiombee, iombee. Na pia mwache kuitumia. Kuna wenye wanapeangwa ma necklaces, mapete, and then ukiwa huku unazitumia. Uko huku unapewa, huku unazitumia. Unatumia ka necklace kenye ulipewa, unashtukia umekaa kwa hiyo nyumba miaka kama 7, 10. Jua kwa kitu kalikufunga hapo, ulikachukulia kiurahisi rahisi, au kuamini watu wakikwambia tuache kuamini hao watu, ulichukulia kiurahisi rahisi wewe ukaweka kwa mwili yako. Kuweni careful guys. Imagine hawa watu si wote wa kuaminika, ni only few. Na unaona ule mwajiri mwenye anakuanga mkali zaidi, mkali zaidi, huyo mwajiri anakuanga mzuri sana, mzuri. Lakini mwenye anajifanyanga mzuri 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 hapa, at the end of it anaenda kukua sumu. Wanakuanga na wivu ndani but wana pretend sana. So at least wakati mwingine hata naambianga mtu, wakati unaona mwajiri wako anakugombanisha kila wakati, hebu furahia, juu ako real, ako mreal. Na ile siku utamalizia contract atakuwa mzuri sana kwako. Juu atajua huyu mtu amenivumilia na visirani zangu, so atakuwa na mzuri, anaku appreciate. But wengine ati mzuri, hata ukivunja kikombe akasiriki, hata ukifanya hii akasiriki, hata ukifanya hii ako tu sawa. Watch out. Na Mungu atusaidie. Na kuishi kwa hizi manyumba guys ni maombi. Si maombi ya kuombewa na mtu but maombi yako we mwenyewe. So tujifunze kuomba.
Tujifunze kuamini Mungu in everything. Ukiamka unaomba Mungu, ukishinda like every time, jifunze tu kudedicate your life to God. At least uone kama Mungu ndiye anaweza tusaidia. Jua ujuangi kesho yako. Like it's so sad kupewa gift eti imeandikwa "rest in peace" and then hauko, unakufa bila hata kuwa mgonjwa, family imejua tu uko sawa, unaamka umekufa. It's so sad, guys. So tukue careful na tuweke maombi sana kwa hizi manyumba tukiishi ndani.